Kisofa.
Ali Kamwe, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatu. Bwana Bigi,
Karibu sana kwenye Kisofa mzee wangu.
nimekaribia ndugu yangu, asante sana.
Ni furaha yangu mimi leo kuwa na wewe hapa.
Na mimi nimefurahi pia bwana kuja hapa kwenye Kisofa.
Yaani tunapishana sana kwenye ngazi, unakuja zako Sports HQ, unapiga maneno yako pale afu unaondoka zako na mwanao Twalib Omar Mua. Kijana wako kabisa, ndugu yako, kaka yako.
Ah, wewe haizi kuwa kijana wangu, yule kakaangu wewe. Kakaangu kabisa Twalib Omar Mua. Pale tuna kaka wengi pale. Twalib pale, Jemedari, Wilson pale, Kitenge.
Mzee wa Jambia, rais wa panda daladala.
Daladala. Tuko tumeenda kucheza mechi Mali. Kule Mali kule pale Bamako pale daladala zao. Bana daladala za ovyo kwa kutokea duniani. Yaani zipo kama kitu gani? Unajua hata huwezi kuelezea mfano daladala. Kama yani kwamba kama kaboksi fulani afu akana shape yani. Kakumchoka. Sasa zote nikasema da bwana, wangejua Bongo kuna mtu anajiita rais wa panda daladala, angeweza kupanda humo au rais wake anategea maisha amenyoka huku mjini, ajifanya rais wa panda daladala. Mzee wa Jambia kajitafuta, kajipata sasa hivi.
Mzee wa Jambia. Kajipata lakini. Ana azaba lakini.
Si ndio hivyo, yani kajitafuta kajipata yule bila watu kumtukana asikia raha. Kwa hiyo anakaa anaweka mambo yake, watu wamshambulie asikia raha mwenyewe.
Hivi hali akaunti yako watoto imekuwaje?
Kwa nini?
Haionekani. Kuna mwana tu ipo Ali Kamwe underscore.
Akaunti yangu ipo. Na sasa hivi huyu bwana mkubwa aliyekuja huyu unaweza ukaverify ukalipia. Shailipia imeshakuwa verified ipo. Shida ni kwamba mimi sio mtumiaji mkubwa sana wa Twitter compare na Instagram.
Ina blue.
Yaani Twitter mimi nimefungua kwa sababu tu ya wana. Unajua huko hapa corporate huku. Unajua kuna watu wanapenda kuweka classes kwenye maisha. Yaani kuna watu wao huku hapa corporate kuna watu fulani hivi. Lakini kumbe kule Twitter ndio kuna watu wamechanganyikiwa kuliko Instagram.
Lakini sasa watu wanafika mbali wanasemaje? Ali page yake ya Instagram ndo kama page ya Yanga, yani page mama. Yaani unapostia sana vitu vya Yanga kuliko wewe mwenyewe.
Vitu vya Yanga yes, sana kwa sababu sasa hivi ndo kama na miezi mingapi toka nimeingia Yanga? Tuko minne mitano naelekea sasa hivi. Nimetoka Azam. Kwa hiyo hiyo transformation lazima kidogo watu waone kwamba hii page ilikuwa zamani na harakati hizi za uchambuzi na kila kitu. Sasa hivi nimekuja huku, kwa hiyo niko loyal kwenye taasisi yangu, lazima ni backup page yangu ya club kwa sababu of course mimi na followers milioni 2 sasa hivi. Sio followers wachache kwenye mitandao. Kwa ni followers ambao taarifa ikipanda kwenye page ya club, mimi nikiipandisha maana tunaiongezea thamani yake ya kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo vitu vingi ninavyopost vinahusu Yanga. Vitu vya maisha yangu labda kidogo, lakini vingi 90% ni Young Africans.
Hongera kwa kazi nzuri unayofanya mzee wangu.
Shukrani sana mzee wangu, shukrani.
Kazi yako inaonekana, watu wanapenda. Unashawishi vijana wengi wafanye kazi ambayo unaifanya sasa hivi.
Okay.
Wanapenda unachokifanya.
Shukrani bana. Kama umefika level ya kushawishi watu hivyo basi alhamdulillah tuseme.
Si ndio? Sasa Ali, kuna kijana wetu mmoja anaitwa Rapture. Yuko Bongo Records pale kwa Majani. Anasema siku hizi ndoa zinavunjwa zaidi ya glass. Na wewe ndoa yako mzee wangu ilivunjika. Na sababu kubwa sijui ni nini, lakini labda ni ujana. Wote mlikuwa vijana, kuna hiyo age mkaona sasa hapa tutengane, ama haukuwa mume bora wewe.
Yes, hiyo la pili ni jibu sahihi. Mimi ndio kitu ambacho nakiamini siku zote. Japo nikisemaga wanaume wengine wanajiaga juu, lakini ndio ukweli wangu naoamini based of kwa nilichokipitia na ninachoona kwa washikaji wengine na kila kitu. Ndoa ikishavunjika, kwa nini? Ni kwa sababu mwanaume ameshindwa kuwa mume bora. Ukishakuwa mume bora, maana yake unaweza kupambana na ndoa yako. Unaweza kuvumilia, unaweza kuwa na busara ya hiki, kwenye maamuzi yako unaangalia hiki na hiki, unapima vitu. Ndio maana mume bora. Kwa hiyo mimi naona sikuwa mume bora kipindi kile, ndio maana ndoa yangu haikuweza kusimama. Hata wana wengi ambao ndoa zao zinaanguka, ukiwa unazungumza nao kwenye malalamiko yao kuhusu familia zao, unagundua tu huyu hana sifa ya kuwa mume bora. Yaani hana. Kwa nini sasa analalamika tu bwana, unajua yani iko hivi, anamjibisha hiki na nini. Sasa unataka akamjibisha nani?
Kwani Ali, sifa ya kuwa mume bora ni ipi?
Sifa ya kuwa mume bora maana yake ukishaweza kuchagua kwanza mke bora, unakuwa naye ndani. Lakini la pili, ili sifa ya kuwa mume bora ili wewe uipate vizuri, lazima ujue wanawake wanawezaje kumtambua mume bora. Yaani sio wanaume hivi hatuwezi kutengeneza sifa ya mume bora, ila wanawake ndio wanatengenezea sifa ya mume bora. Kwa nilichokiona, wanawake hawamtambui mume bora kwa sababu ya Material things, sijui hela, sijui nini. Vinasemwa hivyo, lakini realistic wanawake hawamtambui mume bora kwa ajili ya hivyo vitu. Reality yake ni kwamba wanawake wanamtambua mume bora kwa namna ambavyo anaweza akaivusha familia kwenye nyakati ngumu. Unaelewa, yani sawa tumekosa hela, how do you react tukikosa hela? Sawa tumepitia jambo gani, how do you react? Nimefanya kosa la kawaida kwa sababu mnaoana pale ni binadamu, sio malaika. Kashafanya hilo kosa, how wewe una react? Kwa hiyo namna ambavyo boti yenu inapigwa na mawimbi, mwanaume unavyosimama imara mpaka inatulia, maisha yanaendelea, pale ndipo ambapo wanawake wanajua huyu ni mume bora. Kwa hiyo mume bora haitokei na hivi vitu ambavyo sisi wanaume tunaamini. Sisi tunaamini mume bora lazima uwe na mkwanja, uwe na maisha fulani, uwe na nini, uwe na nini. Lakini kumbe upande wa pili wanawake hivyo vitu wanavihitaji, lakini sio vinavyomfanya aone wewe ni mume bora. Kwa hiyo unaweza kana ukaoa akaja akavichukua vile na wewe bado sio mume bora.
Mzee wangu Ali Gigy Money si tunamfahamu.
Namfahamu.
Ukimtazama kwa sifa ambazo anazo, sifa gani ambazo mke wako anapaswa kuwa nazo kutoka kwake?
Sifa ambazo mke wangu anatakiwa awe nazo kutoka Gigy Money. Wewe bwana sikiliza. Gigy mimi kama tunamkubali ni confidence yake. Confidence yake naikubali sana. Ni mtu ambaye hata kama anaanguka na jambo, lakini confidence yake itamrudisha juu as if hakuna ambacho kimetokea. Sasa ile confidence yake ile kama mke wangu atakuwa nayo, lakini nitaicontrol. Unajua nitaicontrol, lakini mimi Gigy namkubali ile confidence yake.
Kwa tunaondoka na confidence tu.
Mimi confidence ya Gigy namkubali. Sio mtu dhaifu, yani sio mtu rahisi kukubali kuwa defeated. Mtu mgumu kweli. Hata kama kuna wakati watu wanamuexpose kabisa, sasa bana hii tunataka tumuexpose Gigy ndio weakness zake hizi. Lakini Gigy huwezi kumdefeat kirahisi. Huwezi. Kwa hiyo ana confidence fulani hivi ambaye sasa sio tu kwa mke wangu, hata mabinti wengine kwenye maisha, you need that kind of confidence. Hata kama sio kipimo kikubwa, hata kidogo, you need that kind of confidence. Sababu wanawake wanakutana na changamoto nyingi. Unaelewa, unakatishwa tamaa, kuna lakini ile kind of confidence ukiwa nayo ile inakupush kufikiria beyond, kwenda beyond, kuona kwamba inawezekana, kujaribu vitu vingi na nini. Ndio hivyo.
Ali Kamwe ni muziki namna gani huwezi kusikiliza?
Mimi siwezi kusikiliza nyimbo za dansi, sio fan wa nyimbo za dansi. Siwezi kusikiliza reggae ile ya kina Bob Marley. Napenda reggae ya Lucky Dube sana. Taarab pia sio michezo yangu hiyo miziki. Sisikilizi kabisa hiyo miziki.
Eti sio michezo yangu. Singeli vipi?
Singeli nasikiliza sana, ni favorite. Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Singeli sana.
Top 3 yako ya wasanii ambao unawasikiliza sana kwenye playlist yako.
D-Voice.
Okay, ni voice chini wewe.
Okay. D-Voice namkubali sana. Sholo.
Okay.
Watatu wachache. Sholo, Mzee wa Bwax, lakini Dulla Makabila sasa huyu kwangu mimi ndio namrate kama msanii wangu bora kwenye miziki yote. Mimi namkubali Dulla.
Eh?
Yaani mimi huwezi ukapita Dulla akatoa nyimbo mpya sijaisikiliza au sija share kwa wana. Mimi nimefanya watu wengi, marafiki zangu wengi nimewa transform wapende Singeli kupitia Dulla Makabila. Kwa nyimbo zake zikitoka huwa nagashare kwa wana. Na share kwa wana. Basi wanajikuta wanakuwa mashabiki pia wa Dulla. Kwa hiyo mimi namkubali Dulla. Kile kichini chini. Unajua ndo nasema tu.
Wazi sasa.
Lakini ni mtu ambaye namkubali sana yake.
Unapenda sanaa yake.
Last time tumekutana ilikuwa kwenye sherehe ya msanii mmoja ya Bongo Movie anaitwa Gabo. Kwa na sherehe ya mtoto wake, tukakutana pale na Dulla. Sasa kibongo bongo, bana nimekutana na mtu ninayemkubali, unajua nikaomba picha lakini ya kujiiba. Unajua kuna picha kwanza unaiomba wa kujiiba. Kapiga mimi pale, akabidi nimsogeze na Madii, Madii njoo huko wewe.
Mwe wengi sasa.
Kila siku tu la njoo kwa mtaalamu Dulla Makabila. Kwa hiyo tuka kama watatu, lakini lengo langu lilikuwa nipate picha pale na Dulla Makabila.
Na Dulla Makabila.
Mimi namkubali sana sana.
Lakini pia Alikiba huwaga namsikiliza.
Yeah, sasa hao si wataalamu kabisa. Alikiba namsikiliza.
Unafikiri Dulla Makabila angefanya ngoma gani na Alikiba kwenye ile album yake ya Only One King ingekuwa kali zaidi?
Albamu ile ni kali. Kwanza albamu ile ni kali, ni albamu ambayo kama utasikiliza alafu ukaruka nyimbo haziwezi kuzidi mbili. Unajua kuna albamu nyingine unasikiliza unapata nyimbo yako tu hiyo moja ya albamu. Lakini kuna albamu kama ile ya Alikiba Kama unaruka basi nyimbo haziwezi kuzidi mbili. Yaani bwana hizo zipende. Kwa hiyo Dula mimi naamini kwenye ile album nyimbo ambayo angeweza kufanya unyama. Dula unajua anaingia kila sehemu. Ndio mimi najua Dula unajua ni mtu mfanya fanya fujo tu kwenye muziki. Kwa hiyo kila sehemu hata ile utu, unaona utu imeimbwa wenyewe mkiisikiliza mnaona kama mmetulia.
Inatulia.
Mimi nakwambia ile nyimbo Ali angeimba verse yake ya kwanza. Alafu pale alipoanza sijui siku zote siku zote maumivu, pale angemwachia Dula wenyewe mngefurahi. Yaani mngeinuka wote pale mngesahau kwamba hii ni.
Kwa hiyo ina maana tempo zingeongezwa kule kwenye verse.
Yaani zingeongezwa, lazima zingeongezwa. Ni mtu ambaye ana kipaji, anajua kwanza jamii inataka nini, ni mbunifu. Ndugu yangu unajua kufanya mziki wa singeli mpaka ukaenda uka trend, yani mziki wa singeli huu ambao kuna jamii haiwezi kusikiliza. Wewe ukaleta creativity zako, jamii inataka nini, afu ukaleta mziki na ukaingia kwenye trending. Huyu jamaa ana kipaji kikubwa sana sana. Natamani siku moja Dula yani angeimba nyimbo ya Yanga moja hivi. Angepiga nyimbo moja. Unajua ukienda kwenye matamasha yake yale anaimbaga, lakini sasa hakunaga ile official release. Anaimbaga zile. Zile cheza kama mayele, zile anapigaga.
Anatafuta mashabiki huku na huku.
Lakini sasa hakunaga ile official release. Si kama ananisikiliza bana na anatazama hichi kipindi bwana Dula, atoe nyimbo moja. Alafu alikuwa mwenzetu Yanga.
Ndio.
Mambo tu ya kimaisha akaamia upande wa pili.
Akaondoka.
Sasa arudi nyumbani.
Ila mnaweza mkamrudisha.
Sasa turudishi mtu, atakuwa arudi mwenyewe. Yanga hairudishagi mtu.
Wanarudi wenyewe.
Yanga ni timu ambayo haibembelezi mtu wala haikutaki wewe. Hii ni timu ya wananchi. Ukishakengeuka ukaenda ukafanya mambo yako, ukiona umekwama unarudi nyumbani. Yanga hairudishi mtu. Kwa hiyo mimi si kwamba kumwambia arudi. Akishindwa maisha arudi nyumbani afanye mziki wake na wananchi watampokea. Kwa sababu kuna aina fulani ya mziki akija kuweka pale, tupata mziki mzuri sana
Inawezekana ulivyokuwa upo Yanga sasa hivi ndio umesafiri sana kwenye nchi za watu, tofauti na awali.
yani. Ni kweli. Ni kweli kabisa. Kabla sijaenda Yanga nilienda nchi gani? Nilienda Benin, nimeenda na Thailand. Mbili tu.
Ila ulivyokuja Yanga,
We Yanga ni safari zote shaka. Yaani wewe jumlisha za Yanga zote na mimi nimo.
Ali, umeanzia kwenye uchambuzi, unafahamu ligi yetu inavyoenda. Kikosi chako cha muda wote cha ligi ya NBC Premier League ni kipi?
Cha muda wote.
Je, tuanze na kipa tuwataje.
Ina maana sasa hapo nianze toka nimeanza kufuatilia mpira, si ndio?
Yes.
Golini Juma Kaseja.
Ndio.
Juma Kaseja atakaa golini. Namba 2 Shedrack Nsajigwa Fuso.
Ndio.
Namba 3 namba 3 atakaa Zimbwe. Namba 4 Nadir Haroub Cannavaro. Namba 5 Victor Costa Nyumba. Namba 6 marehemu Geoffrey Boni. 7 Mrisho Khalfan Ngassa. 8 Salvatore Edward Doctor. 9 Bwana, timu nimesahau mtu muhimu kweli rafiki yangu. Sasa hakuna namba tena. Unajua nimemuona Ali Mayay akicheza mpira. Bwana, one of the best midfielder ambaye tumewahi kuwa naye sasa pale. Bwana Ali arudi namba 6. Alafu Salva acheze namba 10. Namba 8 acheze Doctor. Acheze John Geoffrey Boni Ndanje. Kwa hiyo huku nimemweka Mrisho Ngassa, huku nimemweka Edibily Lunyamila, alafu 9 pale kama kawaida Mohamed Hussein Chinga.
Alafu kocha?
Kocha wa muda wote toka amefuatilia mpira akae yule. Najua kwa nini namkubali sana Kostadin Papic. Alafu Nabi awe msaidizi wake.
Mgunda apate nafasi kwenye kikosi chako.
Mgunda utamtafutia kazi nyingine. Utamtafutia kazi nyingine Mgunda atafanya. Akae Kostadin Papic, kocha wa mashati fulani ya blue Yanga tuko namkumbukaga. Yeye ndio kocha pekee ambaye aliingiza mpira wa hivi. Mimi toka nafanya napenda mpira. Yaani ndio kocha alikuwa anafundisha timu inacheza na pasi 80 inafunga goli. Sasa wewe nikimix na Professor Nabi yule, hiyo timu niliyokutajia hiyo, mtu anaweza kapigwa hata 100 she.
Mgunda tuache kidogo.
Mgunda, kazi ziko nyingi pale. Naweza nikatafutia baadaye mkurugenzi wa ufundi. Unaweza ukamweka huko.
Sasa Ali, kwenye kituo chako ambacho ulikuwa unafanyia kazi, wametoka maafisa habari ambao wanasimamia timu kubwa kwa sasa, akiwemo Hashimu Ibwe na Ahmed Ali.
Yeah.
Lakini mara zote au mara nyingi unaonekana wewe na Hashim Ibwe ndio mko karibu sana, tofauti na Ahmed Ally. Nini shida? Ni kwa sababu nyinyi ni watani wa jadi?
Hamna. Kwanza Yanga na Azam tuna, yani Azam as group ni kampuni ambayo ina mahusiano mazuri na Young Africans. Pia sisi tumpokea udhamini kutoka Azam TV, yes, ambao wanatulipa fedha nyingi kununua maudhui ya Young Africans. Na hata Azam FC ukiwaangalia ni washindani wetu, lakini sio wapinzani wetu. Ni washindani wetu, wanajaribu compete lakini sio wapinzani wetu. Kwa hiyo ni watu ambao tukikutana it's all about football. Lakini Simba na Yanga it's beyond football. It's beyond football. Mfano kama mimi siwezi kuoa mwanamke ambaye anashabikia Simba.
Ali.
I mean, siwezi kuoa mwanamke. Kwa hiyo it's beyond football.
Lakini sasa wewe mshua si Simba?
Mshua wangu mimi ni Simba kabisa.
Lialia tena.
Na yeye bahati mbaya aliyoipata alioa mwanamke ambaye anashabikia Yanga.
Hiyo ni bahati mbaya.
Bahati mbaya hiyo, kwa sababu si ilibidi tena mama yangu pale awe na furaha zaidi yake yeye pale. Sababu kila siku mjue mshua zamani alikuwa anafanya jitihada kunipeleka mimi niwe kolo. Mechi za Simba zikichezwa ananunulia majezi yake ile anataka nivalishe. Twende kule. Kipindi fanya kasaka nitega eti sikukuu hii kama mtoto wangu atavaa nguo nyekundu simnunulie nguo za sikukuu. Bi mkubwa akaambia hujaona bado.
Hujasema.
Hujaishi kwingi wewe, subiri nikuonyeshe. Akaenda akanunulia sasa full za Yanga. Unajua sikukuu mimi ndio sikukuu pekee nitembea jezi za Yanga hiyo. Bi mkubwa ngoja nikuonyeshe. Unamnyanyasa mwanangu kwa sababu gani? Kwa hiyo maana yake ni kwamba waliopitia pale mimi sitaki nje nipitie huko. Maana ukishaika hivyo maana yake unatengeneza short. Wewe na mimi nikatengeneza kikolo kidogo kidogo kije kinisumbue baadaye ukubwani. Unaelewa? Kwa hiyo nataka mimi Yanga, mke wangu Yanga, afu tutazaa Mwananchi Junior pale. Tutakilialia baadaye kaenda kutetema kama yele huko mbele ya safari.
Hivi Ali ukipewa kiasi gani unaweza ukahama?
Kwa mapi?
Ukahamisha upepo yani.
Upepo upi sasa shehe?
Yaani ukatoka timu yako sasa hivi kwenda kufanya timu nyingine kazi.
Timu nyingine zote ukiondoa Simba naweza kufanya kazi. Timu nyingine zote naweza kufanya kazi ukiondoa Simba tu. Kwa sababu Yanga mimi ni maisha yangu. Je, mimi uzuri Yanga, ujue Yanga uzuri ni kwamba mfumo wao umenyooka sana. Ndio maana kabla haujawa mtendaji wa Young Africans, ukiondoa mtendaji mkuu ambaye kuna exception kwenye katiba, akitoka nje anaweza asiwe mwanachama. Lakini si wengine wote, ili upate kazi Yanga lazima uwe mwanachama. Kwa hiyo Yanga inaichukua familia yake ndio inaifanyia kazi. Kwa hiyo ukiona mtu yuko Yanga niyo ni familia. Sasa mimi siwezi kutoka familia hii nikaenda kwa Makolo. Hakuna kiwango cha pesa ambacho kitazidi furaha ya moyo wangu. Hakuna. Lakini hizi timu nyingine sasa unaweza ukaenda kufanya kazi. Sababu Yanga ni timu ya wananchi, unaweza ukaenda kuwahudumia Kagera, kuwahudumia KMC, lakini huku huwezi kwenda shehe. Hauwezi. Unafanya nini sasa?
Top 3 yako ya wachambuzi bora ni ipi?
Wachambuzi bora top 3 yangu.
Wa michezo.
Kwanza wa michezo. Aha. George Ambangile, Farhani na
Hadi wa mwisho.
Hiyo sitaki kugusa malejendari, sitaki kuwagusa. Washachambua sana mpaka mtu ukisema hapa unaona, watu waanze ku encourage vijana wanaokuja kuja. Kwa hiyo mimi George, Farhani ni vijana ambao wanafanya vizuri sana sana. Watatu bado bana, tadanganya hapa.
Kweli?
Bado. Mwanangu Jobu mpira hajui. Hajui kuchambua mpira. Ni vile tu Diamond na uungwana wake anamsaidia, lakini hajui kuchambua mpira. Nani mwingine? Hamna. Kwa hiyo tubakia nao wawili.
Sasa wanawake wanakoma wapi kuingia kwenye hili soko?
La uchambuzi. Yupo dada mmoja anaitwa Salama Ngale.
Sasa mbona hujamtaja?
Sasa sitaki kumtaja kwa sababu jinsia yake, nataka kumtaja kwa sababu ya uwezo. Kwa hiyo jinsia imtengenezee favor. Unajua ukiniambia bora maana yake I have to pick watu ambao unaona sasa Salama anafanya vizuri, anaendelea kukua.
Sasa lakini sasa paka yani ni wa kuwatafuta sana.
Yaani ni binti ambaye anafanya vizuri, anaendelea kukua. Na uzuri wa Salama ni kwamba anauliza sana, anataka sana ushauri, anataka sana miongozo. Kwa hiyo Salama in 2 or 3 years to come atakuja kuwa bora sana kwa sababu yupo kwenye learning process. Yaani unavyomuona hivi hata mimi namwambiaga, yaani usipande mabega ukafikiri kwamba tayari umefika. Upo kwenye learning process. Ogopa sana simu za wewe mkali sana wakati kwenye learning process. Hizi simu zinakuyumbishaga.
Ali, mimi nikushukuru kwa muda wako.
Eh bwana, asante sana ndugu yangu.
Asante kwa kuja.
Mashabiki na wanachama Young Africans, afisa habari wenu leo Ali Kamwe, nilikuwa mgeni kwenye Kisofa, kipindi bora kabisa ambacho kinaongozwa na ndugu yetu Bigi.
Kila Alhamis saa ngapi tena?
2:30 shekhe.
Saa 2:30 mpaka saa 3 kamili ndani ya TVE unapata kumjua afisa habari wako kwa tofauti na ambavyo unamfahamu.
3.
Bwana fresh bwana ndugu yangu.
Thank you.
Shwari.
Kisofa.